Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nitazungumzia kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi zimegawanyika, zipo takriban aina 7, na kila nafsi ina tabia yake, na pia kuna jinsi ya kuzitakasa nafsi ili kuweza kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na kusikiliza kisha ujue nafsi yako ni nafsi aina gani na vipi unaweza kuirekebisha nafsi yako kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nafsi ya kwanza ambayo inaitwa nafsi amara bisui, kuna nafsi lawama, nafsi mulhima, nafsi mutmainna, nafsu radhia, nafsu mardhia na nafsu kamila. Hizi ni aina 7 za nafsi, na kila nafsi ina tabia zake. Kwa mfano, nafsi lawama, nafsi amara bisui. Nafsi amara tu yenyewe rangi yake ni rangi ya azraq, kwa maana ya blue. Nafsu lawama ni asfar, ni rangi ya njano. Nafsu mulhima yenyewe ni ahmar, ni nyekundu. Nafsu mutmainna yenyewe rangi yake ni abyadh, kwa maana ni nyeupe. Nafsu radhia rangi yake ni akhdhar, ni rangi ya kijani. Nafsu almardhia yenyewe rangi yake ni aswad, kwa maana ni nyeusi. Na nafsu kamila yenyewe laisa lahu laun, haina rangi maalum. Kwa nini? Kwa sababu hii ni nafsi ambayo imekamilika. Na kila nafsi huwa na tabia. Tabia za nafsu amara yenyewe, hii nafsu amara tabia yake albukhlu, ni ubakhili, walkibru, pamoja na kibri, walhasadu, hasadi. Kwa hiyo machafu machafu, roho mbaya ndio inabebwa na nafsu amara. Kwa nini? Yenyewe amara tu bisui, huwa inamwamrisha mtu kwa ajili ya kuelekea kutenda uasi na uovu. Na nafsi ya pili ni nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu, ambayo hii tabia yake ni lawama, kupenda kulaumu laumu, walkufru, pamoja na kukufuru na kukimbilia maasi na kujinungunisha. Ndio tabia ya hii nafsi lawama. Nafsi mulhima yenyewe tabia yake ni kanaa, kukinai, wa tauba, kufanya toba, subra wa sabru na subra, wa tahmilu adha, na kuepuka maudhi ama kuacha maudhi. Hii ni tabia ya nafsu mulhima. Na nafsu mutmainna yenyewe ni tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, wal hukmi, pamoja na hikma, wal ibada, pamoja na ibada, wa shukru, kushukuru, wa ridha, pamoja na kuridhia. Hii nafsu mutmainna. Na kuna nafsu radhia ambayo yenyewe tabia yake ni ikhlasi, zadi al-ikhlas, zahdi al-ikhlasi, kuzidisha ikhlasi, wa tarku ma la yaania, na pia kuacha ambayo hayana maana, na jamila ashiya wa, pia ina tabia ya kuepuka mambo yasiyokuwa na maana. Ni nafsi ambayo ina tabia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu zaidi, ya kuepuka maovu. Lakini nafsul marudhia yenyewe ni husnul khalqi, huwa na tabia njema, wa tarku ma Allah, na kuacha yale yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu, wa lutfu ni upole, wal khalqi wa lutful khalqi, upole na tabia njema, na wataqrabu ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, watafakkaru fi adhnati wa ridha bima qasama Allah, na pia kutafuta namna katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia. Yenyewe kazi yake ni kutenda yale yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Nafsul kamila, nafsi iliyokamilika, jamii ma dhukira min sifati alhasana, wallahu alam. Hii huwa inatenda yote yaliyo mema na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Sasa unapokuwa na moja katika nafsi hizo, basi jukumu lako ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya utakaso wa nafsi. Utakaso wa nafsi unafanyaje? Utakaso wa nafsi kuna jinsi ya kumrejea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakuruhusu na akakupokelea. Mathalan, Unapokuwa na nafsu ya kwanza ambayo nafsu amara. Nafsu amara hii sifa yake ni kama tulivyozungumza ni ubakhili, lakini una uwezo wa kufanya la ilaha illallah 70,000 marra. Unasema la ilaha illallah mara 70,000, thumma tusali rak'atain fi, kisha utaswali rakaa mbili. Fi kulli rak'ati taqra'u marra Fatiha, katika kila rakaa utasoma suratul Fatiha mara moja. Watakra'u maaha ayu sura, na utasoma sura yoyote ambayo unaweza kusoma. Watakulu baada salam, na baada ya kutoa salam utasema Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mie, ashtari minka nafsi al-amara bihadha 70,000 mara, ninaiuza kwako wewe Mwenyezi Mungu hii nafsu amara, nafsi yenye kuniamrisha ubaya, naiuza kwako kwa hizi la ilaha illallah 70,000. Kwa hivyo hapo utakuwa umeisafisha nafsi yako amara. Na pia nafsu baada ya kuisafisha hiyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, siku inayofuata utamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuisafisha nafsi ya pili ambayo ni nafsu lawama, nafsi yenye tabia ya kujilaumu. Nafsi hii utaiuza vipi kwa Mwenyezi Mungu? Utaswali tena rakaa mbili kama ulivyofanya, lakini yenyewe utamwita Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, kwa utulivu, kwa kusema huwa Allah, yani Allahu, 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 Allahu. Utalitaja hili jina Allahu, Allahu idadi ya 60,000 mara kwa idadi ya 60,000. Thumma, kisha utaswali rakaa mbili, kisha utamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma inni ashtari minka nafsi lawama, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi naiuza kwako nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu, kwa mimi sitaki. Mwenyezi Mungu atakupa utakaso wa nafsi hiyo. Baada ya kukupa utakaso wa nafsi hiyo, utakwenda siku ya tatu ambayo ni nafsi ya tatu, mulhima. Nafsi mulhama yenyewe sifa yake ni kukinai, kama tulivyozungumza, watawadhui, watauba, subra. Kwa hiyo utakachokifanya, hii nafsi mulhima yenyewe utamwambia Mwenyezi Mungu, utamwita Mwenyezi Mungu huwa, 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 huwa kwa idadi ya 50,000 mara, idadi ya 50,000. Utaswali kama kawaida rakaa mbili, kisha utamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma inni ashtari minka nafsi mulhama, naiuza kwako nafsi mulhama. Kisha nafsi ya nne mutmainna. Nafsi hii sifa yake tumezizungumza ni kutawakkal na ridha, shukra, ikhlasi. Kwa hiyo utamwambia Mwenyezi Mungu haqu, haqu, haqu mara 40,000, 40,000. Kisha utaswali raka mbili, utamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma ashtari minka nafsi almutmainna, unaiuza hii nafsi mutmainna. Baada ya hapo nafsul khamis, hii nafsi ya tano ni radhia, ni nafsi yenye kuridhia. Nafsi hii sifa yake ni karama na kuzidi katika matamanio, ni karama na pia inazidisha sana ama imezidiwa na matamanio. Lakini nafsi hii yenyewe utamwambia Mwenyezi Mungu hayyu, hayyu 30,000 mara, mara 30,000. Mara 30,000 utamwambia, utaswali raka mbili, kisha utamwambia Mwenyezi Mungu naiuza nafsi hii, Allahumma inishtari nafsi mardhia, nafsi radhia, naiuza kwako hii nafsi yenye kuridhia. Kisha utakwenda nafsi ya sita, ambayo nafsi hii, nafsi ya sita ni nafsi mardhia, na sifa yake ni khulq wa lutfu, ni upole na tabia husnul khalqi wa lutfu, upole, tabia njema. Utamwita Mwenyezi Mungu Qayyum adada 20,000 mara, mara 20,000. Kisha utasema Allahumma inni ishtari nafsi, yani Allahumma inni ishtari minka nafsi almardhiya, na yuza kwako nafsi mardhiya 20,000 mara, mara 20,000, kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina hilo. Kisha inakuja nafsi ya saba. Nafsi ya saba Ambayo nafsu kamila. Hii nafsu kamila yenyewe utamwambia Mwenyezi Mungu kwa sifa yake, kwa sifa ya hiyo nafsi, sidqu ambayo ni ukweli, na kadhalika ikhlasi taala, kwa ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu. Utamwambia Mwenyezi Mungu qaharu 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 adada 10,000 mara, mara 10,000. Kisha utaswali raka mbili kama kawaida, na utamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma ashtari minka nafsu samia au nafsu kamila, na iuza hii kwako hii nafsi samia, na iuza hii nafsi swafia, na iuza hii nafsi kwa 20, kwa 10,000, kwa hizi 10,000 za nilizozitaja hapa, hizi 10,000 ambazo nimezitaja, ya Rabbi, ndio nimeiuza hii nafsi. Kwa hivyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utakuwa na nafsi iliyotakata, nafsi iliyokamilika. Kwa mapenzi ya Allah utakuwa ni mtu mwema biidhnillahi karim. Allah atukutanishe peponi inshallah kwa mapenzi yake na huruma zake. Napatikana Goba Mpakani, niite Chief. Namba ya simu alama ya kujumlisha 255 784 638989. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penye mapungufu tuvumiliane, vifaa vya kurekodia ni dhaifu, kwa hivyo ukiweza inshallah saidia jambo hili, kama kuna kheri ndani yake Allah atatia kheri, kama utaona hakuna kheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.